Mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, Rehema Simfukwe, ambaye anafahamika kwa nyimbo zake zinazopendwa sana kama Ndio pamoja na Chanzo, amefunguka kuhusiana na mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Dorcas. Ametimiza umri wa miaka 6 leo hii. Sasa amefunguka kuhusiana na mtihani ambao amepitia kutokana na kumlea huyu mtoto, kwa sababu alizaliwa na tatizo la utindio wa ubongo, cerebral palsy. Kwa hiyo kwa miaka 6 amesimulia namna ambavyo yeye na mume wake imekuwa ni struggle. Mtoto anaugua na yeye inabidi aendelee na huduma mara nyingi sana akiwa nje ya nchi, mtoto analazwa, anafanyiwa operation, na hiyo sasa imemfanya aanzishe kile kinachoitwa ni Dorcas Home Care, ambapo ni kituo kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye tatizo kama hili la mwanae la cerebral palsy. Kwa hiyo ameshare sasa picha yake mtoto huyo kama unavyomuona hapa, Dorcas ndio huyu, picha zake wakiwa pamoja na mumewe kuonesha alivyo, na ni mtoto mzuri sana, lakini ndio hivyo ana tatizo hilo. Ameandika, happy birthday to my firstborn Dorcas. Najua safari yako ya ukuaji haikuwa rahisi mwanangu. Changamoto zote ambazo umepambana nazo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu peke yake. Mimi na baba yako tuliingoja siku hii muhimu sana kuelezea stori yako duniani, na leo imefika. Tunakupenda sana na tunajivunia wewe. Asante kwa maono ya Dorcas Home Care TZ. Kupitia hii watoto wenzako wabarikiwe na kuponywa kwa jina la Yesu. Happy birthday mwanangu, mama yako anajivunia wewe, wazazi wako tunajivunia wewe, Tanzania inajivunia wewe, dunia inajivunia wewe. Huu ujumbe umepata reaction kutoka kwa watu wengi sana. Irene Woya, Jokate amemwambia happy birthday Queen Dorcas, stay blessed always, hongera sana kwa kukuza. Ameeleza vile vile baada ya kuwa amempata mtoto huyu alisita kutafuta mtoto mwingine. Amenukuliwa kwa mfano hapa, alisema, nilipofahamu kuwa mtoto wangu ana utindio wa ubongo, cerebral palsy, niliumia sana, na kikubwa niliwaza kuwa future mtoto wangu itakuwaje. Nilikuwa nakataa, nasema hapana, mtoto wangu ni mzima. Kulikuwa na changamoto nyingi. Ilifika wakati nikaapa kuwa sitozaa tena, lakini Mungu aliniinua watu wa kutusaidia na kutubeba, yani baba yangu na mama yangu, na hii ilifika nguvu ya kuendelea hata nikapata watoto wengine, yani Deborah na Divine. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.